Maandalizi yamekamilika ya mchezo wetu wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya Al Hilal ya pale Sudan. Tayari wageni wetu wameshawasili tangu juzi na wamefanya mazoezi yao siku zote tatu tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Logistics zote zimeshakamilika na mipango yote imeshakamilika. Tunasubiri tuamke Jumamosi twende kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Hilal. Mchezo huu ni muhimu sana kwetu sisi Simba Sports Club kwa sababu unatupa nafasi ya kuanza maandalizi rasmi kuelekea mechi yetu ya kwanza ya kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Tumechagua kwa makusudi kucheza na Al Hilal kwa sababu tunatambua kwamba tutapata kipimo sahihi na kipimo kizuri kuelekea mechi yetu ya kimashindano. Kuanzia tarehe 26 tangu tumecheza mechi yetu ya mwisho na timu ya Fountain Gate, hatuna mchezo mwingine wowote hapo mpaka tarehe 15, siku ambayo tunakwenda kucheza na Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo kuna siku nyingi hapo za kufanya mazoezi. Sasa mazoezi pekee hayakupi kipimo halisi wapi timu yako imefikia kwenye ubora na kwenye mbinu, na ndio maana tukaamua kucheza mchezo wa kirafiki, na tunataraji kuwa na michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Al Hilal ambayo ni kesho, na mchezo mwingine utakuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 9. Mpinzani tutawaambia tunakwenda kucheza na nani. Tunaamini tutapata kipimo sahihi kwa Al Hilal kutokana na ubora waliokuwa nao, lakini mpinzani tunayecheza naye anafanana kabisa na mpinzani tunayekwenda kucheza naye tarehe 14 ama 15 kwenye mechi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunakwenda kupata ladha halisi ya kile ambacho tunajiandaa nacho katika michuano ya kombe la shirikisho. Ni imani yetu ni kwamba mchezo wa kesho utatupa faida kubwa sana za kimbinu na za kiufundi ili ziwe msaada katika mechi yetu ya kombe la shirikisho.
TV3. TV3. Game on.